Ikiwa leo ni siku ya Valentine's Day, ni siku ya wapendanao, basi kila mtu amekuwa akishow off mtu ambaye anampenda. Wengine wamekuwa wakiwaposti, wengine wamekuwa wakiwapelekea zawadi, hivyo ili mradi tu kushow love kwa mtu ambaye unampenda pia. Sasa Rubaina ambaye ni mtalaka wa Haji Manara, yeye ameamua kutuonesha kipenzi cha roho yake. Hebu sema roho yake. Nadhani watu wengi walikuwa na hamu sana ya kutaka kumuona mtoto wa Haji Manara, mtoto wa mwisho wa Haji Manara ambaye amezaa na Rubaina hapa. Kwanza kabla hata tujamuona, hebu tuzungumzie uzuri wa Rubaina, jinsi ambavyo amekuwa kisu tangu atalikiane na Haji Manara. Jamani, si ni kweli lakini. Anyway, back to the point. Huyu ndio mtoto wa mwisho wa Haji Manara, Mziwanda wa Bugatti ndo huyu hapa, mtoto mzuri, mtoto ana afya nyie, hatari na nusu. Lakini hatutaishia hapa katika tu kumuona mtoto wa Haji Manara, mtoto mpya wa Haji Manara. Of course kwa Haji kwake tayari sio mpya, kwa hiyo I mean, kwa sababu tayari ameshaonana naye bwana, amekaa naye nyumbani kwake, so sio mpya, ila kwetu sisi mashabiki, watazamaji, wafuasi, huyu mtoto kwetu ni mpya. Sasa tutaangazia pia wanawake wa Haji Manara jinsi ambavyo walipendeza ama wamependeza katika siku hii hapa ya wapenda nao. So kwa upande wa Rubaina ameshow love kwa mtoto wake, which is a very good thing. Hatujui kama ana mahusiano mapya, hatujui kama ana huba lingine. Sisi tunachofahamu ni kwamba anaishi good life ambayo yeye mwenyewe anaitaka. Unajua unapokuwa ndani ya ndoa, maisha yako nusu yanakuwa yako, nusu yanakuwa ya mumeo ama mkeo. Kwa hiyo inabidi uishi according to your marriage inatakaje ama mahusiano yako yanatakaje. Lakini kwa sasa hivi mwanadada anafanya chochote anachojisikia. Nadhani mnakumbuka wakati yuko na Manara alikuwa hawezi kuvaa nguo ambazo zinaacha mwili wazi sana. Of course alikuwa anavaa lakini kwa mbali. Lakini sasa hivi anavaa vile yeye anajisikia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba amejipata kwa upande wake. Basi sawa, huyu ni Rubaina na ametuonesha kipenzi cha roho yake ambacho sisi tulikionaga kikiwa tumboni, lakini sasa hivi tayari kiko out of the womb. Bi Rushaina hapa, bi mzuri, na yeye pia ni mtalaka, au sio bwana? Na leo kwenye Valentine's Day ameamua kuposti picha. Nikukumbushe tu kwamba watu hawakuwaigi kusherehekea Valentine's Day walipokuwa na Manara. I don't know why imekuwa yani suddenly katika Valentine hii hapa wameamua kupiga picha, kuposti, na sidhani kama waliambizana, isipokuwa wamejikuta tu tayari imeshatokea hivyo, na wote wote wamejikuta tayari wameposti picha tofauti na nyakati zilizopita, ikiwa ni pamoja na hawa watalaka, maanake walipokuwa ndani ya ndoa hata last year hawakuposti, ikiwa ni pamoja na hawa watalaka, lakini pia na mke halali aliyebaki peke yake wa ndoa wa Bugatti. Oya, Bugatti amejipata mjue. Tukijaribu kuscroll down katika peji ya Bi Mzuri hapa, tunakutana na picha zake mbalimbali mwenyewe za kawaida tu, sio professional photos kama ambavyo tumezoea kuona kwa watu wengi maarufu wakiwa wanatupostia professional photos, lakini kwa mara ya kwanza tunaona Rushaina ameamua kwenda katika studio moja amazing sana. Sijui kama amemtagi hapa aliyempiga picha, I don't know. Okay, hajatuwekea hiyo handle ya Instagram ya aliyempiga picha wala hajamtagi jina lake, I don't know why. Lakini huwaga anapiga picha nzuri tu anatupostia, ila sio professional, na kama mnavyoona hii ni picha ambayo hana makeup kabisa, na hizi ndio picha ambazo amezipiga mara tu baada ya kutoka kwenye ndoa na Haji Manara, akawa anajitafuta, akahamia zake Dubai, ndo shughuli zikawa zimeanza kama hivi mnavyoona hapa. Alikuwa zake kwenye mikutano yake ya kibiashara. Amekuwa mtu mzito na si unajua tena ukishajulikana ukakuwa recognized duniani, watu wanakujua, watu wanaona kilichopo ndani yako, wanakupa deals. Ndo kilichotokea kwa ndugu yetu hapa Bi Mzuri. Mimi napenda kweli kumuita Bi Mzuri kwa sababu ni mzuri. Au unaongopa jamani, mtoto mrembo, na ndio maana hata asipopaka makeup bado anakuwa na muonekano pambe sana. Lakini sasa kwenye swala zima la muonekano wa Valentine, Oh my gosh. Na mwisho kabisa bwana, tunamalizana na Zailisa. Of course hizi picha huenda kuna wengine mmeshaziona kwenye previous videos ama Instagram zao, lakini hapa bwana tunazidadavua, tunazichambua, tunaziangalia hatari na nusu. Sasa hizi ni picha ambazo ameziposti Haji Manara na ameweka pale location tag, ameandika Valentine's Day. I don't know kama hiyo ni location tag ama ni kitu gani, lakini ameandika Valentine's Day. Na huu ndio muonekano wa mke aliyebaki, mke wa mwisho wa Haji Manara. Tukiachilia mbali mke wake wa kwanza, mke wake wa pili, lakini huyu mke wa tatu naye amejipata sana baada ya kuingia kwenye huba zito na Haji Manara. Na kama mnavyojua, Haji ni mtu ambaye anajua sana kutunza mwanamke wake. Nadhani mlikuwa mnaona hata kina Rushaina, Rubaina walikuwa wanapendeza. Sasa kama anafanya haya ili kuposti kwenye Instagram tu na behind the doors kuna vitu vingine, sisi haituhusu, inamhusu yeye pamoja na hawa wanaokuwa nao, lakini tunachokiona mbele ya kamera ndicho ambacho tunakizungumzia, au sio? So huyo ni Haji Manara na mke wake mtulivu mwenyewe, anaona aibu huyu msichana.
Vya umeme mahsusi kwa ajili ya jikoni.
Sasa kama hili tangazo la vyombo na hapo ni jikoni, ilitakiwa mke ndo awe mzungumzaji mkuu, lakini kwa sababu bado hajawa na ile experience ya kuongea sana, basi Haji Manara akaamua kushika mwenyewe usukani. Kwa kifupi ni kwamba Valentine Day yao inaenda poa sana, kwa sababu ukiachilia mbali tu na wao kushow love, kuonesha mapenzi, kupendeza na nini, lakini bado wanafanya na kazi humo humo. Yani Haji Manara mimi ninachopendeaga ni kitu kimoja. Kila kitu kwake ni opportunity, kila kitu kwake ni fursa na kila kitu kwake ni hela. So hata katika hii Valentine Day sio kwamba amekaa tu kiboyaboya, we kakwambia nani. So Haji naye amekubaliana na mama mtu akatupostia picha ya mtoto wake. Mtoto mzuri jamani, ana afya yake, mtoto hana stress huyo. So guys, jamani, habari ndo hiyo kwa upande wa Haji Manara, watalaka wake pamoja na mke wake wa sasa hivi. Mambo ni mazuri kweli kweli. Lakini mimi niko na swali moja kwa watu wale wa imani. Sipendi sana kuzungumzia masuala ya imani kwa sababu huwaga yanaleta mkanganyiko mkubwa, lakini nilikuwa natamani sana watu mnaojua dini hasa ya Kiislamu, muniambie kwenye comment, ni sawa Waislam ama Muislam kuweza kusherehekea sikukuu kama hii ya Valentine? Na kama si sawa, kwa nini? Kwa sababu leo nimeona kuna picha nyingi sana za watu wakiwa wameposti kwa ajili ya Valentine, wengine ndio hivyo wamevaa red kama mnavyoona, na wengi ni ndio dini hiyo, lakini nilivyosikiaga kwamba inakuwaga si sawa kusherehekea. Sasa mimi nataka watazamaji wangu muniambie, je, ni sahihi? Na kama si sahihi, leo tuelezeni jamani, na sisi upande wa pili tujue kwa nini sio sahihi, kuna kitu gani? What is the story behind this kama sio sahihi? So guys, habari ndo hiyo na mambo ndo kama hivyo yanavyoendelea. Maisha ni mazuri kweli kweli katika siku hiyo wapenda nao, lakini maisha haya hayawezi kuwa mazuri kwako kama uko single. Aha. Kwa upande mmoja ama mwingine yanaweza kawa mazuri, lakini kwa namna moja ama nyingine yanaweza kawa maisha mabaya, kwa sababu utakuwa unaona uko lonely. Kuna utofauti mkubwa kati ya kuwa alone na kuwa lonely. Unaweza ukawa alone ukawa happy, ukawa haufeel lonely, lakini kuna watu hawawezi kuwa alone alafu wakose kuwa lonely. Yani mwingine anakuwa tu ameshazoea kuwa na mtu wake, anaongea naye, lakini lonely unatesa jamani. Okay, mimi sina la ziada na niwatakie tu wakati mwema. Bye bye.